Asifiwe. Fungu linasema mwenye kuangalia nini? Mawingu hatapanda. Hiyo kibiashara inasema hivi, mwenye kuangalia hali ya hewa, anaangalia watu fulani fulani, hatafanya biashara. Maana biashara pia ukubaliane, unaweza ukaianzisha biashara ukaanguka. Na kuna watu wengi walianguka na wakavunjika moyo. Sasa wewe unamwangalia fulani, mbona fulani, usijifunze kwa waliofeli. Sawa jamani? Usijifunze kwa waliofanya nini? Waliofeli. Labda ujifunze tu wewe kuendelea mbele. Watumia udhaifu wao wewe kwenda wapi? Kwenda mbele. Mimi nitatoboa hapo. Huyu alikuwa mimi napita hapa. Nikasema mfano, walevi. Sawa? Mimi walinifundisha walevi. Walevi, mama mmoja akanywa pombe akafa. Tukiwa msibani hapo, kwenye msiba huo, mwili uko mochwari. Wanajiandaa kesho tukazike. Walevi sasa usiku huo wakaanza kunywa nini? Pombe tena walevi hapo. Na yule mama alikufa kwa sababu ya pombe. Alikunywa pombe akafa. Tulikuwa siku ya Jumamosi hivi, tumetoka kanisani, mama, kwa nini hapo? Unaona? Kuna mtu amekunywa pombe akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe ulienda kutoa na msaada. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kweli. Sio kama la namna gani. Alikuwa bado anasoma shule huyu. Unaona? Yule mama akafanya nini? Mama akafa. Sasa alipokufa mama, jioni sasa tukiwa pale msibani, walevi sasa ndio wakaleta pombe. Wakaanza kunywa nini? Pombe. Pombe. Mimi nikamwambia jamani, pombe zimeua mtu. Hata mjifunze, hata muache. Wakanijibu wale walevi. Wakatoa mfano kwa mtu mwingine alikuwa amepata ajali, mwanamke mwingine tena, ila sio ya nini? Yeye sio pombe. Akasema ina maana fulani amepata ajali, hujamwona mume wake. Sasa huyo mama alipata ajali, amelazwa wapi? Hospitali. Hujamwona mume wake anampelekea mahitaji kule hospitalini. Anapompelekea mume wake mahitaji anaenda na nini? Hapandi gari. Nikasema anapanda. Kwa nini anapanda gari wakati gari hiyo hiyo zimetaka kuua nani? Zimetaka kuua mke wake. Ukianguka kwenye gari hauwahi kupanda gari. Wakasema hivi. Ndio maana huyu unamwona fulani kabisa gari anazikimbilia wakati gari zimetaka kuua nani? Kuua mke wake. Unaona nini? Sisi tunaendelea. Nikasema sasa nimejifunza, nikasema hapa nimechukua point hapo. Nimechukua point sio ya kunywa nini? Sio ya kunywa pombe, lakini nimechukua point ya kutovunjika nini? Moyo, kwamba hata kwenye magumu songa wapi? Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ukiangalia watu wanapata ajali. Yaani unapata ajali, mnatolewa kwenye nini? Kwenye gari, mnapata ajali, tena hapo hapo mnawekwa kwenye nini tena? Kwenye gari nyingine kupelekwa hospitalini. Lakini nasema mama, mimi jamani, mimi gari hapana, nasema gari hapana. Nataka kuniua, naenda kwa mguu. Kwa hiyo unaweza kuanzisha biashara ukala hasara. Wewe songa nini? Songa mbele. Sawa jamani? Endelea mtu wa Mungu.
Fungu la 5.
Fungu la 5.
Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa.
Naam. Ndio. Soma fungu la 6.
Fungu la 6.
Naam.
Asubuhi panda mbegu
Asubuhi panda nini?
zako, wala jioni usizuie mkono wako,
Alafu na jioni usizuie mkono wako kupanda mbegu, kwa maana
kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
naam, au kupanda mbegu maana yake ni hiyo inasimama kuanzisha biashara namna gani? Mbalimbali. Asubuhi panda, jioni mchana panda, jioni panda mbegu. Maana hujui ni ipi itafanya nini? Maana yake kwamba anzisha biashara hapa, anzisha hapa, anzisha hapa. Hujui ni ipi itafanya nini? Itakayoendelea vizuri zaidi. Usiwe na tundu ngapi? Tundu moja la biashara. Sawa? Huenda biashara fulani ndio ikastawi zaidi kuliko nyingine. Yaani kuchukua kanuni hizi wewe ni kutoboa. Mimi nakwambia ukweli.
Kwa nini nikutoboa tu, nakwambia ukweli. Halafu nini sasa shida ni kwamba sisi tunavunjika moyo mapema mno. Wewe unajiangalia, nataka nikupatie biashara unayo hapa hapo hapo. Yaani biashara unayo. Nakwambia mtaji wako nao tu. Na sisi tuna mimi sasa nitatoa wapi niko hivi? Hela unazo. Hela ziko wapi? Haya, hela hizi hapa. Hela ziko Mathayo 13, 44 na 45. Tunaanza kutafuta mtaji. Twende hapa. Mtaji tunatoa wapi? Wengi hatuna mitaji. Ukiangalia mkononi huna chochote. Kuna mtu mmoja aliambiwa, una nini mkononi mwako? Unamkumbuka? Si Musa, unamkumbuka? Akasema ana nini? Ana fimbo. Sema hiyo inatosha. Nenda na fimbo hiyo kawaokoe watu. Mtaji tunatoa wapi? Kanuni ya mtaji. Tuangalia tu mtaji, tutaipata tu mtaji. Soma Mathayo 13, 44, 45.
Mathayo ile 13 na lile fungu la 44 anasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina
Anasemaje? Haya, ufalme wa mbinguni umefananishwa na hazina iliyofanya nini?
iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha.
Iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoona hiyo hazina akaificha kwa furaha yake.
Kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote,
Alafu huyo mtu akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo,
akalinunua shamba lile.
akanunua ile shamba.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara.
Haya, mfano wa pili. Tena ufalme wa Mungu kumbe umefanana na nani? Wangapi wafanya biashara wako hapa? Wangapi wafanya biashara wako mahali hapa? Kumbe ufalme wa Mungu umefanana na nani? Na mfanya biashara. Hapo na wafu na uogopa kufanya biashara. Na kumbe ufalme wa Mungu umefanana na mfanya biashara. Naam.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Ndiyo. Anayetafuta mafanikio mazuri, anayetafuta faida nzuri, weka hapo hivi. Lulu, weka faida nzuri. Mfanya biashara mwenye kutafuta faida nini? Nzuri. Lulu. Lulu ni ya thamani. Sawa? Ni madini ya thamani. Endelea mtu wa Mungu.
Fungu la 46.
Naam.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa,
Alipoona lulu moja ya thamani kubwa,
alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua.
akaenda akauza vyote alivyonavyo, akafanya nini? Akainunua. Haya, kanuni ya kwanza ya kutafuta nini? Mtaji. Ni kile mtaji ni kile ambacho unacho. Na wengine hamna kabisa, na nyinyi mna sehemu yake yenu mtawaambia. Naanza na wale ambao wana nini? Wana kiasi fulani. Mtaji huna cash man, huna cash man. Sawa? Sawa jamani? Ukiangalia huna nini? Huna cash nini? Huna pesa mkononi. Lakini una mali. Huyu mfanyabiashara mjanja alipoona shamba hili, shamba akaja akaliona, akalitembelea, akaona lina faida kubwa. Maana kuna nini ndani yake? Kuna lulu, kuna madini ya thamani. Alafu akaangalia shamba lake alionalo, sawa, ni la kawaida tu, ila akiuza hili shamba anaweza kununua shamba lenye nini? Lenye lulu. Maana hata huyo ambaye analo, kumbuka kwamba hilo shamba ni la mtu. Tukaone sasa mambo ya ajabu, sawa? Kumbuka ya kwamba hilo shamba ni la nani? Ila mwenye nalo hafanyi nini? Hajui kama na nini? Kama na mali. Kama na mali. Yaani ana mali na huko hajui. Ana mali kubwa hapa hajui. Amekaa tu na mali yake. Kuna mwingine alipoangalia akasema, mimi shamba langu hili halina thamani kama lile, ila lakini nikiliuza linaweza kununua hilo shamba kwa muonekano wa nje, ila kwa kila ambacho nimekusudia mimi nilichokiona humu, mwenye shamba yeye hajui. Angejua hawezi kuniuzia shamba lake kwa thamani ya nini? Ya shamba langu. Sasa kwa kuwa hajui, mimi nauza la kwangu.
Akauza la nini? La kwake, akapata pesa. Hapo akampata, bwana, nataka uniuzie shamba lako. Ah, wewe mimi hapa siuzi. Ah, bwana mimi nakupa hela bwana. Wewe hela kunipatia mimi? Wewe sema bwana. Ah, naomba milioni 20. Ah, 20 haina basi, haina shida yoyote. Akamkeshi milioni ngapi? Milioni 20. Kumbe huyu bwana amepiga mahesabu, ameona kuna kitu fulani ndani ya nini? Kuna lulu. Ngoja niwaambie, watu wengi leo wametajirika kwa njia ya nini? Ya namna hiyo ya mashamba. Tembeeni huko mitaani, mtaona dalali wa viwanja na manini? Na mashamba. Viwanja na nini? Unajua mama, ngoja niwaambie, mimi tu ya akili, hata mimi napokuwa naongea maneno haya yananichoma kwenye moyo wangu. Maana naongea kutoka kwenye moyo kabisa kwa ndani. Muda fulani nikauziwa shamba. Sawa? Milioni 4, sawa? Benki ilikuwa na milioni 12 bwana. Nikaenda nikachukua milioni ngapi? 4. Nikanunua shamba milioni ngapi? Milioni 4. Niliponunua nilikuwa na mfano kama hivi, kama unaona zuia hivi. Ziko sawa. Sasa wakakata sehemu moja huku, nikabaki wapi? Huku. Sio kama kuna msitu pale kwa juu pale. Hapo hapo naposema hapo kwa juu pale. Unaona? Nikanunua upande mmoja huku. Milioni ngapi? Milioni 4. Sasa wakaniambiaje baada ya kununua? Unataka kufanyaje? Na kununua kwa milioni 4 na huku. Akili ya kwanza, sasa mimi kwanza najenga shule. Naweza kusema hivyo akilini kwanza. Sasa shamba lote nimenunua. Unaona? Ilikuwa kama hekari nzima hapa hivi. Sisi tena kwani najenga shule mimi? Nikajifanya kudengua. Hebu sema kudengua. Sasa hapa kulikuwa na kamlima pembeni kidogo mwisho wa shamba. Nikamwambia kama hivyo basi nifanye na kamlima hako. Sema hapana, mlima huko nani huko ndani. Ukitaka mlima weka milioni ngapi? 5. Ah, hapana. Sio nini? Nikakataa. Nikanunua tu wapi? Huko peke yake. Milioni ngapi? Milioni 4. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa kwa bembeleza kwa bembeleza ni sitaki. Bembeleza wewe sitaki. Hela ninayo sasa imebaki milioni ngapi? 4 benki. So hiyo kuja kufanyika hapo baadaye. Wakakata viwanja huko wakauzia wanani? Wakauzia watu 12 huko, watu 12 wakanunua viwanja huko, wakajenga huko. Lakini tu baada ya mimi kununua hapa hivi, mtu mmoja akanifuata akaniambia, baada kama tu ya mwezi mgapi? Bwana, kuna mtu anataka akupatie milioni 8. Sasa unaweza kuona hapa stari mwalimu. Biashara gani ya halali ambayo wewe umenunua milioni ngapi? 4 ndani ya mwezi mmoja, faida ya milioni ngapi? Milioni 4. Nikakataa. Nilipokataa nimekaa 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 kama miaka mingapi? Miaka 4 ikapita. Nikaja nikakata milioni pale viwanja mle. Nikauza milioni 36. Milioni 30 na ngapi? Nikabaki na viwanja vingapi humo tena? Vingapi? Viwili, vikabaki viwanja viwili. Ambapo leo vilivyobaki viwili napewa tena milioni 30. Hivyo vingapi? Nikabaki kusema jamani kabisa mimi kwa nini nilipaacha? Nakupa mfano hai. Sawa? Kwa nini nilipaacha huko? Kwa nini nilipaacha? Wamenipatia milioni ngapi? Mzee wa kanisa. 30 sasa. Yaani ile imeshauza 30 na hiyo, sawa? Imebaki tena unatoa tena milioni ngapi? Nimwambia siuzi. Na hata hivi nilivyouza tena najuta leo kwamba kwa nini nifanye nini tena? Kwa nini uza milioni 30 na? Sisi ningeviacha tu. Una mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni biashara ya nini sasa? Mashamba. Biashara ya nini? Ya mashamba. Kuna watu wako pale Kariakoo, sawa? Wako huko mjini huko, wao kazi yao wamebaki kubangaiza hela ya kula lini? Ya kula leo, wamekatalia wapi? Kariakoo. Na Kariakoo hawana biashara kubwa ya kufanya kueleweka. Wako chini tu ya watu. Lakini kuna watu wako nje ya nini? Wako nje ya mji.
Wanafanya biashara ya nini? Ya viwanja.